Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, yana ushauri, elimu na msaada wa tiba. Tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia mada ambayo inahusu mdudu kwenye kidole. Tatizo hili linasababishwa na nini? Na tiba yake ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Ugonjwa wa mdudu kwenye kidole. Mdudu kwenye kidole ndilo jina lililozoeleka sana kwetu, ila kwa kitaalamu hujulikana kama paronkia. Ugonjwa huu wa mdudu kwenye kidole huhusisha maambukizi ya vimelea kama vile bakteria na fungus. Na vimelea hawa hupenya au huweza kupenya kwa njia mbalimbali, ikiwemo kwa njia ya michubuko, vidonda au mpasuko wa ngozi karibu na kucha. Kulingana na tafiti mbalimbali zinaonyesha ugonjwa huu wa mdudu kwenye kidole huwapata sana watu wanaofanya kazi kwenye mazingira ya kushika sana maji mara kwa mara, au watu ambao ni rahisi kuwa katika mazingira yenye kemikali za vitu mbalimbali kama vile madawa ya shambani, viwandani na kadhalika. Sasa ugonjwa huu wa mdudu kwenye kidole unasababishwa na nini? Tutazame chanzo cha mdudu kwenye kidole. Ugonjwa huu wa mdudu kwenye kidole unaweza kutokea wakati wa vimelea vya magonjwa kama vile bakteria au fungus vinapoingia kwenye ngozi kuzunguka kucha. Inaweza kuwa ngozi iliyopasuka karibu na cuticle pamoja na eneo la mkunjo wa kucha au tunaita nail fold na kusababisha maambukizi. Jamii ya bakteria ambao husababisha tatizo hili kwa kiasi kikubwa hujulikana kama Staphylococcus aureus na wengine pia ni Streptococcus pyogenes bacteria. Hii ndio jamii ya bakteria ambayo husababisha tatizo hili kwa kiwango kikubwa. Lakini pia tabia kama vile mtu kung'ata kucha mara kwa mara huongeza uwezekano wa kutokea kwa tatizo hili. Hii ni kwa sababu kung'ata kucha huweza kusababisha ngozi ya kwenye kucha au karibu sana na kucha kutengeneza uwazi, mchubuko au vitundu vidogo ambavyo itakuwa rahisi sana kwa vimelea vya magonjwa kama vile bakteria au fungus kupenya kwa urahisi zaidi. Tatizo hili huweza kumpata mtu wa umri wowote, lakini habari njema ni kwamba linatibika kabisa. Pia hali hii huweza kujitokeza kwa watu wenye tatizo kama hili: kucha kuingia ndani ya kidole, yani growing nails, irritation kutoka kwenye maji au chemicals, kuumia eneo la nail bed au cuticle area. Pia tafiti mbalimbali zinaonyesha matumizi ya baadhi ya dawa huongeza hatari ya tatizo hili. Dawa hizo ni pamoja na dawa jamii ya retinoids na baadhi ya anti-cancer medications na baadhi ya antibiotics. Kwa hizi ni tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa kulingana na sosi mbalimbali ambazo zinaaminika kwa ajili ya tafiti, na tukapata majibu haya ambayo tumekutajia. Sasa nikutajie watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu wa mdudu kwenye kidole. Ni wakina nani wako kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo hili? Ingawa kila mtu anaweza kupata, tafiti mbalimbali zinaonyesha yapo makundi baadhi ambayo yako kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu wa mdudu kwenye kidole. Na makundi hayo ni pamoja na watu wanaofanya kazi viwandani au kazi za kushika makemiko mara kwa mara, wenye tabia ya kung'ata kucha kwa meno au kutoa ngozi ya pembeni ya kucha kwa meno, wajenzi, yani watu wanaofanya kazi za ujenzi, wakulima, wenye baadhi ya magonjwa ya ngozi, wanaofanya kazi za kushika maji mara kwa mara, mfano house girl, house boy na kadhalika. Haya ni makundi machache tu ya baadhi ya watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo hili. Sasa tuangalie dalili. Dalili za ugonjwa wa mdudu kwenye kidole ni zipi?
Dalili za mdudu kwenye kidole kawaida hutokea kwa masaa tu au siku kadhaa toka siku mtu unapata tatizo. Wakati mwingine huchukua muda mrefu zaidi kujitokeza, lakini endapo dalili zitajitokeza, zipo dalili mbalimbali ambazo zinaweza zikaonekana, na dalili hizo ni pamoja na hizi. Namba 1, kupata maumivu kuzunguka eneo la kucha, kuvimba eneo la kuzunguka kucha au kuvimba kidole, ngozi ya eneo lililoathiriwa kubadilika rangi na kuwa nyekundu, kuonekana kwa usaha kujaa ndani ya ngozi karibu na kucha, kucha kuwa ngumu kuliko kawaida, kucha kuanza kutoka, hii inatokea kwa baadhi ya watu pia. Lakini pia kucha kuanza kujitenga kutoka kwenye sehemu yake, yani nail bed na kadhalika. Hizi ni baadhi ya dalili chache ambazo zinaweza zikajitokeza kwa mtu mwenye tatizo hili. Sasa je, tutagunduaje au tutatambuaje ugonjwa huu wa mdudu kwenye kidole? Hapa tunazungumzia jinsi ya kutambua ugonjwa huu wa mdudu kwenye kidole, au kwa kitaalamu zaidi tunazungumzia habari ya diagnosis. Kwanza kabisa ni kupitia dalili na ishara zitakazojitokeza kwa mgonjwa kama tulivyokwisha eleza. Mtoa huduma wako atakuuliza kuhusu dalili ulizonazo na kukufanyia uchunguzi zaidi. Kwa kawaida, wahudumu wa afya hawahitaji kufanya vipimo zaidi ili kugundua maambukizi haya ya kucha, ingawa mtoa huduma pia anaweza kuchukua sampuli ya tishu na kuituma kwenye maabara ili kupima sababu mahususi za maambukizi haya, ili kujua kama ni bakteria au ni maambukizi ya fungus. Na mara chache zaidi, ikiwa maambukizi ni makali mno, kipimo kama x-ray kinaweza kuagizwa ili kuangalia ikiwa mfupa wa chini umehusishwa pia. Kwa hizo ndio baadhi ya tekniki na diagnosis mbalimbali ambazo zinafanyika kwa ajili ya kutambua tatizo hili. Matibabu ya ugonjwa huu wa mdudu kwenye kidole. Matibabu ya tatizo hili hutegemea na ukubwa wa tatizo. Na je, tatizo hili ni la muda mrefu au ni la muda mfupi? Hapa tunazungumzia habari ya acute and chronic. Je, unasumbuliwa na tatizo hili na bado hujapata tiba? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite pia. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako. Nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umeelimika, umepata knowledge kidogo kuhusiana na ugonjwa huu, tatizo la mdudu kwenye kidole. Lakini nikukumbushe, kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha tena. See you the next sessions. Cheers.